Mfano mtaani kwetu kulikuwa na jamaa anaitwa Zuberi.
Mm.
Ni chongo, ana jicho moja.
Haya majina ya Zuberi haya.
Yaani ana jicho moja hivi, jicho hili moja ndo linaona.
Eh.
Sasa yule wewe ukienda kusema huyu jamaa amenipiga bwana. Kwanza
Nimepigwa na mtu chongo.
wewe wewe wewe. Alafu yeye akiwaga anaongea ni mikono ameweka hivi. Na akitia huruma unajua mpaka ile jicho lilofumba linatoaga machozi hivi. Kwa hiyo unajua hadi mapoti wenyewe wanasema kijana tulia.
Aha.
Story ya miausho mzee.
Yeah. Yeah, it's time man. So unajua tena eh?
Obvious tuko hapa kama kawaida kama kawi.
Karibu sana bwana. Oh, naona misala ni mingi mtaani nini? Harakati ni nyingi.
Kama sasa hivi mwanangu msimu wa uchaguzi mzee kuna misala kibao mzee.
Mambo ni unajua ukiwa mtaani kuna harakati nyingi waga zinakuwepo. Na kuna kuwa kuna changamoto nyingi. Kwenye hiyo changamoto sasa ndo kuna misala, mikasa tofauti tofauti. Ila mwanangu unajua kuna baadhi ya watu ambao ukikutana nao kwenye misala, kuna namna wewe mwenyewe unaona kabisa kwamba huu msala sasa huu.
Hivi ushaikuwa na msala wowote ambao ushaikukutana nao ukasema oya mwanangu huu msala huu?
Ambao unahusiana sana sana na watu wa serikalini, achana na mtaani kwa washikaji ni nini.
Sasa kwenye misala mzee. Misala iko ya aina nyingi.
Eh.
Tunapozungumzia misala ya mitaani kiongozi, ujue kwenye haya maisha mwanangu kuna watu ni wakorofi.
Eh. Eh.
Wapo yani wapo kishari.
Ah, yani wao muda wote wako hai hai.
Yani wapo kwa ajili ya misala.
Eh.
Alafu wanawaletea ukorofi watu.
Eh.
Ila wanapajua sana polisi.
Eh.
Sijui kama unaelewa. Yaani unaweza kuzinguana na mtu yani imezinguana nini?
Sawa. Mm.
Yaani ile hata mjarushiana makofi. Lakini yeye kuchukua arabini chapo.
Sawa. Alafu unajua mimi nishagundua kitu kimoja.
Yaani
Mara nyingi yani wewe hata kama yani mtu yani hata kama umempiga mtu au umepigwa wewe, atakayewahi polisi ndo mshindi.
Yaani atakiwa yeye polisi jalada linafunguliwa kwamba wewe ndo mshtaki.
Kwa hiyo usije tukafikiri kwamba eti umepigwa na mtu ukasema nitakupeleka polisi. Akiwahi polisi anaweza akakupiga na akakufunga.
Akiai yeye wewe ndo umeshtakiwa. Sure kabisa.
Eh. Sasa mimi nataka msala ambao ushawahi kuhusiana wewe na wanajeshi hivi, poti mapoti hao.
Okay, sasa kabla sijakuelezea msala, nataka nikupe picture ya mtaani kwetu ilivyokuwa.
Mm. Eh.
Tulivyokuwa tunaishi.
Sawa.
Si mtaani kwetu bwana.
Mm.
Mambo ya polisi yalikuwa kuna watu kabisa wanapointiwa kwamba huyu mtu ukimgusa tu polisi ni.
Chapu.
Yaani hata kama ndo amekukosea akakuzingua, unajua kuna mtu anakuzingua, unaona huyu jamaa mbona kanipanda kichwani afu namudu.
Na ukiwahi polisi?
Makofi makofi makofi.
Mm.
Kinachokuja kushinda ni nini?
Mm.
Yule ana vielelezo. Yaani ana vielelezo vya kukushinda. Yaani hata kama mmeenda wote mmefika kwa wakati mmoja papo mkiwa mnajielezea, yule ndo anasikilizwa sana.
Utashindwa tu. Eh.
Mfano mtaani kwetu kulikuwa na jamaa anaitwa Zuberi.
Mm.
Ni chongo, ana jicho moja.
Haya majina ya Zuberi haya.
Yaani ana jicho moja hivi, jicho hili moja ndo linaona.
Eh.
Sasa yule wewe ukienda kusema huyu jamaa amenipiga bwana. Kwanza
Umepigwa na mtu chongo.
wewe wewe wewe. Alafu yeye akiwaga anaongea ni mikono ameweka hivi. Na akitia huruma unajua mpaka ile jicho lilofumba linatoaga machozi hivi. Kwa hiyo unajua hadi mapoti wenyewe wanasema kijana tulia.
Wewe unapiga special group.
Tulia, kaa kwanza. Tudili na huyo aliyekupiga.
Eh.
Alafu sasa yule bora polisi unaweza ukamshinda.
Mm.
Sababu polisi kule kidogo kuna watu wamekaza, yani wamekaza, yani unajua mapoti wanakuwa wamekaza bwana wewe usilielie, unajua zile.
Eh. Unaweza ukaangalia haki haki. Eh. Eh, vipi wewe?
Tunafuata sheria hapa.
Eh.
Akikupeleka kwenye kata, kwa kuta wale wamama wajumbe kwenye kata, jamani, una hata huruma unampiga mgonjwa. Jamani, yeye ndo kanipiga, kanirushia mawe.
Eh. Na sio kwamba ni mgonjwa, ni jicho tu ambalo lishaponaga.
Yani kwamba ashazoea hiyo hali, lakini ndo alikuwa anaitumia.
Eh.
Afu kwa na kamwili kadogo alikuwa anaitumia hiyo hali kama. Afu ni hawajui kama ni mkamalia sasa.
Mechanism ya kudefense. Eh.
Mchizi ni mkamalia kinoma. Sasa afu unajua kwenye kamari ugomvi ni kugusa tu.
Eh.
Hapa na hapa. Kwa hiyo unakuta mnarushiana maneno.
Mkamaria wa karata, bao, pool table.
Anacheza sana pool table mchizi. Wewe unaona kabisa advantage anayo mzee. Jicho moja limepigwa kofi kama kagere, afu unategemea nini?
Anazi eh.
Yule kwenye pool table mtoi mzee, maisha yake ndo anaendesha hivyo kwa pool table.
Hahitaji wewe unafumba hivi yeye afumbi.
Target amezaliwa nayo kiongozi. Sasa nakumbuka kuna msala mmoja uliwahi kutukutaga pool table.
Sasa huo kuna kwenye Kwenye philosophy kuna kitu kinaitwa gifted na talented. Sasa huyo bwana ni gifted.
Gifted kabisa.
Amezaliwa nacho kabisa yani.
Ah, yule jamaa mpira wa hela wa mwisho akiweka hivi. Bro, kama una hela nyingine changa. Hiyo hiyo imeisha bro.
Hapo shughuli imeisha. Eh.
Yaani hapo hamna jipya. Sasa mimi nilikuwa napenda sana kukaa pool table pale mtaani kwetu.
Mhm. Mm.
Kuna siku ilitokea, mimi sio mtu ambaye nimeshawahi kukutana na msala ile wa T-Tower kwenda mpaka polisi, sijawahi kukutana nazo hiyo misala.
Eh.
Sawa, mimi nilikuwa naogopa sana hiyo fear kwa sababu nilikuwa najua nikienda polisi sina mtu wa kunitoa ujue.
Okay.
Mazangu unajua mpaka kwanza kumuelezea kwamba mtoto wako sijui mimi inakuwa ngumu sana. Kwa sababu the way anavyoni picture sivyo itavyoleta nani, yaani anaona kabisa huyu sio mtu wa hizo.
Tough sana. Eh. Wewe ni mtu ambaye umelelewa kwenye mazingira fulani.
Sasa siku akija kusikia, oh, amekamatwa sijui na wavuta bangi.
Mm.
Sijui amekamatwa sijui na wacheza kamari.
Hawezi akaelewa kitu kama hicho.
Kwa hiyo nilikuwa najigadi sana. Yaani ikitokea misala nikiona huu msala unaelekea pabaya. Huu msala utahusisha polisi.
Nawaachia watu. Umekaa pembeni.
Na natoka, najua namna ya kujitoa. Sasa kuna siku hiyo babake nimekaa pool table mzee mpaka ngoma 9 usiku.
Mm. Mm. Babake.
Pool table yetu ilipokuwa ilikuwa ni kama, yani kwa hivi kuna kama frame za vibanda, yani vibanda vimejengwa kwa line hivi.
Mm.
Alafu kwa nyuma sasa ndo limewekwa pool table.
Mm.
Kwa hiyo ili ufike kwenye ile pool table kwa kuna vinjia unapita katikati ya vile vibanda ndo unatokea kwenye pool table.
Chocho chocho. Pool table.
Kwa hiyo barabarani ukiwa unapita unaona vibanda tu mpaka wewe unajua kama kwa nyuma kuna nini? Kuna pool table.
Ah, sawa.
Sio kama unaelewa.
Mm.
Sasa lakini kwa usiku pakiwa kimya, si watu wote wameshafunga vibanda na biashara zao, ina maana zile kete zinakuwa zinasikika mkiwa mnapiga kete.
Mm. Aha, sawa. Eh.
Sasa tu tunacheza, kumbe kuna doria tunapitaga.
Ah. Sungusungu hawa nini?
Sio sungusungu, mapoti kabisa na farasi mweupe yani.
Ah, sasa kuna wale wanaitwaga FFU wale. Mara nyingi Field Force wale wanapita pita sana wale.
Wanapita mapoti kabisa na defender yao.
Mm.
Wanapita doria mtaani, wamepita barabara kuu. Wamezunguka sana kabisa na kuingia na rodi za mtaani. Sasa sisi tunacheza tunacheza tunacheza.
Nafika ile ka.
Sasa unajua tumekaa pale ni wana wengi.
Eh.
Of course ni washikaji ambao lika moja, yani ile hatuna mishe, yani kwamba kesho hatuwazi chochote, baridi, tuko tu pale mpaka ngoma 9.
Hamwazi chochote kwamba kesho vipi? Mm.
Tumekaa, tulikuwa tumekaa na mshikaji mmoja anaitwa, kuna dogo mmoja anaitwa Okta.
Ukta.
Huyo dogo alikuwa ametoka kupata ajali ya boda boda.
Eh.
Kwa hiyo amefungwa lihogo fulani miguuni, afu ana gongo.
Guuni. Maana hata kupona hajapona bado.
Hajapona fresh, anatembelea gongo.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo alikuwa amekaa pale mpaka ngoma 9. Sasa mimi nikienda ghetto sasa hivi sina mtu wa kupiga naye story. Unajua zile mnakuta stories za pale zinanoga yani.
Kuna roho. Kuna roho ngumu. Eh.
Kwa hiyo kakaa pale. Na pale yani alikuwa anategemea kuondoka pale ni mpaka apande kwenye boda ndio impeleke ghetto kwake.
Eh, na gongo lake. Aha, maana kuna mtu pale ambaye ana boda ambaye naye anacheza pool table.
Anacheza pool table kamsubiria ndo ampeleke.
Maana akimaliza kucheza pool table ndo ampakie. Ah.
Kwa hiyo kakaa pale na gongo lake, tunapiga story wote, tunacheka, tunafurahi.
Mm. Eh.
Kuna mmoja sasa ndo akachungulia, barabarani pamekuwa kimya sana, ngoja nichungulie.
Eh. Eh.
Kachungulia kama kwa kule hivi, akarudi anatuambia, oya mapoti. Sasa the first technique ambayo sisi wote tunaitumia pale pool table ambayo tulikuwa tushajifunza, kwa sababu ukiachana upande wa vibanda huku kwa nyuma ni nyumba ya mtu, ina kispace tu kidogo ambacho unaweza ukaruka ukatokea tena kwa nyuma barabara nyingine upande wa pili, lakini mpaka uruke ule ukuta na kuna kama kifensi fulani cha mbao ukiruke ndio unatokea kwenye uwanja wake wa nyumba, afu unatokea mtaa mwingine.
Eh. Eh. Aha, upande wa pili. Sawa. Eh. Eh. Nje. Aha.
Sijui kama umeelewa.
Hapo nimekupata.
Sasa the point ya kwanza ambayo tulikuwa tumejiwekea pale kwamba ikitokea msala, sababu sisi ndo tunapajua pale, hamna ukija maaskari na maana sio wenyeji wa pale, tunazima taa, panakuwa giza.
Mm. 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 Aha.
Sisi tumeimaster ile njia. Kwa hiyo unajua hata nikishazima pakawa giza, tuna mute wote, tunaganda.
Eh. Maana sio kwamba unazima hata uondoke. Ah ah. Tulia pale pale.
Unaganda yani kwamba wao wakipita pale wanajua pako kimya, hamna mtu huku.
Kimya. Nimekupata.
Umeelewa?
Mm.
Sasa ule msala ulivyokuwa una hamaki ya watu, kwa kuna purukushani hadi mtu wa kuzima taa akakosekana.
Mm.
Unajua zile sababu ilisema tu wewe mapoti, watu kila mtu anatafuta hii, mmoja ndo akabahatisha switch ilipo pa kazimwa taa mpaka kila mtu akaganda kama sekunde 15 hivi.
Lazima.
Sekunde 15 kuna mmoja ndo tukasikia Wasio mapoti bwana. Washeni taa. Kawasha taa. Shwa. Washa taa. Okta yupo. Na yeye ndo alikuwa na hogo mguuni mzee. Alafu anatembelea gongo.
Ndapi?
Wa jamani. Mimi muangalie mpaka chini hapo utebo kule. Si unajua? Wa, inawezekana amelala huko chini. Hayupo.
Wakati time nzima hamjasikia chochote.
Yaani time nzima hamna. Step mmesikia imepigwa. Kwa babake ikabidi twende kwenye ule ukuta tusogelee tuangalie. Labda tunaweza tukaliona hata gongo.
Kwa sababu hamna njia nyingine atapita tofauti na kuruka ule ukuta. Haki ya nani?
Babake hayupo, haonekani. Kiongozi. Wa mwanangu Okta kawaje? Tukawa tuna mashaka sana.
Kwamba vipi?
Sema sasa watu tukaanza kutengeneza picha kwamba kwa kuruka huu ukuta ni ngumu. Inawezekana alipagawa akarudi kule kule mapoti ambapo alisikia wanatokea. Unajua zile mtu anaweza kusema labda nikajisalimishe. Oh, mimi ni mlemavu bwana. Unajua zile. Inawezekana yeye alipita tu kwenye njia zile. Anapitaje lakini anagongo, yeye anaburuza mguu.
Kivipi?
Wote tukakosa majibu that night. Tukaondoka tunaamini kwamba Okta hatupo naye. Tutajua hizi taarifa asubuhi. Kama atakuwa labda amekamatwa au amenini yeye hivyo.
Tajua tu.
Lakini hii movement hapa tumeshindwa kujua.
Kaondoka kama mzimu.
Basi watu tuka ile ile kukaa pale, mchezo haukuendelea hapo, table ikafungwa, tukaondoka. Ila asubuhi yake ndo watu walienda kumtembelea geto.
Kila mtu na maisha yake hapo.
Kumwangalia yupo. Kweli tumefika geto kwake pale washikaji. Sasa pale wamebidi sasa njia ya hospitali imeshindikana. Tunasikia yani tunakuta maongezi yao katikati, watu wanasema njia ya hospitali imeshindikana. Hapa kuna bibi huwa ni mtaalamu wa kuunganisha mifupa.
Maana kakimbia mpaka katengua tena. Haki ya Mungu.
Babake.
Ukaenda kurukia pale.
Unajua kuna zile itikeli wanakuambia huyu bibi anakuunganisha mguu akiwa kijijini kwao. Wewe umelala. Anakuwa na kimti tu. Sasa ndo hatua aliyofikia Okta sasa. Ilikuwaje kwani bibi?
Okta akawa goodbye. Haki ya nani?
Okta anakuja kusimulia anasema da. Mimi nimekuja kugundua kwamba na mguu mbovu nimefika nyumbani.
Hapo sikuta amekimbia gongo kalishikilia mkononi. Haki ya
Yaani nimekuja kufika nyumbani na nagundua mbona huu mzima ndo nilikuwa nimeunyanyua hivi. Kwenye POP.
Kama wale jamaa, yaani sasa hiyo ni changamoto yani kwa sababu mapoti wao wanachapa. Yaani kama kilema kakimbia kiasi hicho.
Mwanangu. Mwanangu noma mwanangu.
Wewe.
Noma, hiyo ilikuwa ni weird sana.
Hatari.